Anaitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior. Huyu memba ametoka hapa, sijui kama ashaiona mtu amerogwa na Mkamba. Sijui hajaiona mtu amerogwa na Mkamba. Sisi si waoga. Kitu cha kwanza. Mimi nataka kusema hivi. Watu wa mlima ni fake kabisa. Watu wa mlima walinunulia baba suitcase mzima ya viatu apande mlima. Ati wanamwambia asubuhi akiamka afungue dirisha pale Karen, angalie Mount Kenya atashinda. Alishinda. Watu wa mlima mmezoea kupima Wakenya wale wengine. Na saa hizi mnajaribu kukosoa branda yenyu, saa hizi mnajifanya mmeingia kwa serikali. Watu wa mlima mtaacha kupima Wakenya wale wengine lini? Hivyo ndo nauliza. Kwa William Samoei Ruto, mimi hata Ruto anafaa atoke kesho. Jua amefail, ameanguka. Hata saa hii nyinyi mnamsupport, nyinyi hamtaki atoke. Anafaa atoke hata kesho. Juu ya nini? Juu ya nini? Abductions. Muturi alituambia vizuri, ukienda State House uende na simu nyingine, juu simu ya president inaweza crash anytime. Watoto wetu wakiabductiwa, anapiga direct call, watoto wanaachiliwa. Huyo ni president. President ni sign of national unity. President afai kuabduct wa Kenya. Alafu ile kitu kingine nikimalizia, kuna national concern. Kuna wa Burundi wameingia Kenya kama panya. Niliona pale Parklands Burundi anafanyia askari wetu hivi. Burundi na hapa Kenya. Mimi nataka kusema hivi juu ya muda. Hao watu wasipojirekebisha warudi kwao. Asante sana.
Sasa kijana ya Makueni County, mimi nataka kusema hivi, kuchangia mada ya leo ya kuhusu siasa ya mlima, mambo ya 2027, ati hawatapigia Ruto kura. Kama wewe utapigia Ruto kura, wewe kumbavu sana.
Yes.
Kumbavu sana. Kwa sababu mimi mniulize, mimi na hawa ni mashemeji wetu. Hawa Wakikuyu mnasema mlima pale. Ulio kwa jamii ya Wakamba. Kwa hiyo miaka yote ya historia ya kisiasa hatujai kushikana pamoja na Wakikuyu. Tunaenda kushikana na Wajaluo, tunaenda kushikana na Waluhya kuform a coalition for politics. Why? Ask yourself such fundamental question. Na kwa nini Wakikuyu sasa hivi wanahitaji jamii ya Wakamba wakati huu, wakati wanalialia kwa matanga ya siasa, wanahitaji jamii ya Wakamba waunge mkono?
Mbona Kibaki hakumpatia?
Jiulize hiyo swali. I want to sell a stand warning.
Mbona Kibaki hakumpatia 202 207?
I want to make a declaration here. Kalonzo Musyoka, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, wewe ndio unaita kikipindi wetu Kambani. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, hapo unadanganywa. Wakikuyu hawatakupea tiketi ya president 2027, wataweka mtu wao vile Rigathi Gachagua sasa anafanya. Kalonzo Musyoka, kama unataka kuokoa jamii ya Wakamba kwa siasa, ungana na Dr. William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga ndio uweze kutuletea national cake pale Ukambani kwa maendeleo. Ukambani iko nyuma kimaendeleo kwa sababu ya siasa ya opposition, na ni kwa sababu ya Dr.
Mpaka Mwingi.
Stephen Kalonzo Musyoka anamake uamuzi wa ujinga kidogo kidogo.
Mwingi iko na cell, Mwingi iko na jela.
Mimi kwa saa hizi kama Patrick Mule from Makueni County, my only kingpin Ukambani ni Dr. Alfred Mutua. Alfred Mutua ndio mwanaume ako na akili, anajua jamii ya Wakamba inahitaji maendeleo, ndio maana anatuhimiza tuingie kwa serikali. Kalonzo ndo tupeleke kwa msitu na jamii ya Ukambani haitapata maendeleo. Thank you sana Mutuse, Mwengi Mutuse, ulituondolea kisirani ya Mount Kenya.
Ana roho mbaya.
Saa hizi na shida wa Kikuyu nini wanalilia, na miaka yote wamekuwa kwa uongozi wakiwa marais, nini hawajafanyiwa? Endeni pale Murang'a, Nyeri, Murang'a na Nyeri huko wana Kirinyaga, lami inarudia kwa kitchen yao ya nyumba, lami inarudia kwa kitchen, maana anapiga mkionena mkimo, lami inarudia kwa mkimo hapo kwa kitchen.
Modhokoi, si mokimo, modhokoi.
Sitima, sitima yao, stima, nyamaza, sitima, sitima Mlima Kenya waliwekewa mahali popote juu serikali yao wakichukua ilikuwa ya ukabila.
Modhokoi.
Kabila zile zingine sisi Wajaluo, Wakamba, wote Waluhya tunataka kimaendeleo. Mimi nashangaa sana Mjaluo kwa hapa akiunga mkono ati anasupport siasa ya mlima. Kumbafu wewe.
Yes.
Kumbafu. Sisi tumebaki nyuma kimaendeleo kwa sababu ya siasa ya wale ya ukabila. Mimi saa hii I'm supporting Dr. William Samoei Ruto aongoze nchi hata miaka 40. I support William Samoei Ruto with all my intestines, with all my testicles, with all my lungs.
Yes.
Dr. William Samoei Ruto forever.
Eh.
William Samoei Ruto ongoza nchi forever bwana.
Wacha kutengeneza na siasa ndogo ndogo ya mlima. Mlima gani hiyo? Kwenda kwa na mdomo yote.
Mimi nataka niongelee hii siasa nasikia wameleta hapa ya Mount Kenya ya Rigathi Gachagua. Mimi nataka kusema hivi. Bwana, sisi wa Kenya si watu wajinga. Wakati wa 2007 mtu alikuwa anaua watu ni Maina Njenga. Alafu nakuja mimi nisifu Maina Njenga. Siwezi sifu Maina Njenga. Saa hii kuna watu wamelipwa hapa, atakuja sifu hapa Maina Njenga. Mimi tafadhali hata nikufe na wewe Rigathi Gachagua, hata kama ni mkabila, wacha nimsaidie. Mimi niliamua kusimama na Rigathi Gachagua kutoka kitambo na siwezi badilika. Nataka niambie Rigathi Gachagua leo. Rigathi Gachagua, ukitaka kuwa mwanaume, wacha kuongelea vitu za Ruto alikufanyia. Ongelelea vitu zenye ziko Mount Kenya, venye utaweka watu wa Mount Kenya pamoja. Chukua watu kama Ndindi Nyoro, watu wenye wamekubali kufanya nayo kazi, weka pamoja. Ukishaweka watu pamoja, hakuna mwenye atakupinga. Alafu ongelea venye Wakenya wanaumia. Angalia venye Wakenya wanaumia. Unapata sisi tuko na asset hapa Kenya, vitu zenye tunafaa tutumie hapa Kenya. William Samoei na government yake na import nje. Sasa unapata sisi hizi vitu zetu hapa hazina value. Ndio nataka nikuambie Rigathi Gachagua, vitu kama hizo ndio unafaa uongelelee. Wacha mambo ya kuongelea sijui Ruto alikufanyia nini, alikufanyia nini, hizo achana nazo. Anza kufanya siasa yako mzuri, ukuwe smart, uweke Wakikuyu pamoja. Mimi nataka nikuambie kitu moja. Sisi Wajaluo hapa tunapigana kelele tu, mara tunasema Mbadi ni mbaya, mara sijui nini. Lakini ikifika pale Mbadi yako na shida, anafinywa, lazima tusimame na mtoto wetu. Hata huyo Raila mwenye unaona wanamtoa makosa hapa. Raila sasa akipata shida, tutaona tukisimama na yeye. Na mimi nashangaa Mkikuyu anakuja hapa kwa floor, anapiga Mkikuyu mwenzake. Kwa nini? Sisi Wajaluo unapata sisi hatuwezi piga mtu wetu. Kuambia ukweli ndio tunawaambianga ukweli. Na mimi nataka niwaambie for free. Naonanga watu wengine wakipiga hapa siasa ya ukabila. Wacha nikuambie, hao Wakikuyu tuseme tu sasa muhamishe hao Wakikuyu waende hata Uganda ama waende Tanzania. Tubaki na Wakalenjin na tubaki na Wajaluo na hizi kabila zingine. Nikuulize, nyinyi kabila zingine mtaenda wapi? Kama hapa Nairobi, hizi nyumba za Wakikuyu tunaishi kwa nyumba zao. Unapata tunapanda gari zao. Unapata tukienda Western tunaenda na magari zao. Lakini tunalipa, tujakataa. Wewe tujakataa, tujalipa.
Hatukai bure.
Wewe Mkamba mko Wakamba mko na magari ngapi?
Ziko hata maploti ziko Songo, Mike Sonko kuna gari za umoja.
Mko na magari ngapi? Gari ngapi?
Ziko Mike Sonko.
Wacha na mambo ya Mike Sonko.
Songo wa Masongo, huyu ni Mkamba.
Mimi wacha nikuambie kitu moja bro. Tusipige siasa ya ukabila. Tukitaka tutengeneze Kenya yetu, lazima tupige siasa yenye inasaidia Wakenya wote. Mimi nataka niambie watu, tukitaka tumalize ufisadi wa hii Kenya, lazima tuungane, tukue kitu moja. Tusiangalie Mkamba, tusiangalie Mkikuyu, tusiangalie Mjaluo. Au hujui kitu hao watu walipigania. Wao viongozi wenyewe ndio wanajua, sisi hatujui. Nataka niambie kuna mtu anatumanga hapa pesa. Mimi sitaki kuogopa kusema. Nuru Okanga anaenda anachukua watu wanakula jaba pale nyuma, wanakuja kutusi Wajaluo wetu. Na haya amewacha wakina Wetangula na wakina Atwoli na wakina nani, anakuja kutusi Wajaluo. Mimi nataka nikuambie Okanga, koma Mbadi venye ulikoma matiti ya mama yako. Na kama huwezi koma Mbadi, tutakuonyesha moto. Yaani utusi Waluo wako. Hii Wajaluo wenye unadharau ndio wanakutumia hapa shilingi mbili mbili, ndio unaona unadharau na Wajaluo. Sisi hata Wajaluo tunawateteanga na hakuna wanatusaidia nayo.
Wanamchangianga mpaka
Wao Wajaluo ndio wanakuchangia hapa. Alafu wewe unakuja unatusi Mbadi. Nacho nikuambia Okanga, hata wewe huwezi soma mkundu yako. Hata kuandika the word mkundu huwezi andika. Alafu unakuja unatusi Mbadi. Nataka nikuambie bro. Wacha nikuambie, usikuja kutumia hili bunge ati imeenda kutusi viongozi pale kwa kona. Ni kumbe watu wenye umepatia 50 bob, umetumia 50,000, unagawa watu wa jeba 50 bob 50 bob, alafu unadanganya watu wa bunge. Sisi tukifanya content tunafanyanga hapa kwa bunge, hatufanyangi huko kwa fence.
ile haki na ukweli.
Ile ni ya uongo, ile ni ya wezi. Mimi nataka nikuambie Okanga, enda utusi Waluya wenyu. Wewe unatusi hapa, unatusi Wajaluo, na wewe hata wakati ulipita mtihani hapa, hao Wajaluo ndio walikutumia pesa. Mimi nataka nikuambie bro, wachana na hiyo siasa unapiga hapa. Wewe kama umetumiwa usaidie watu wa KRA, hiyo ni yako.
Enda mpige huko. Mimi nataka niambie, nikimalizia, nataka niwaambie wa Kenya, sisi tunajua president mwenye atasimama 2027, mwenye atatoa William Samoei Ruto na anatembea peke yake.
Nataka kuingia next. Mimi naingia next. Saa imeisha.
Hao wenye wamebaki washikane na atatembea, tujue venye tunapeleka hao watu nyumbani.
Saa mbaya. Saa mbili bwana. Dakika 3. Hao naongea saa mbili.
Asanteni.
Dakika 3. Hapana sana. Kwa majina.